Mwamba Dunia, ujambo.
Jambo mwariri.
Hapa ni vyombo vya habari mbalimbali, Tanganyika TV, Yambalito TV, Mapya TV, Shahidi TV, Radio Le Messager du Peuple, Channel Africa, VOA, RFA, Channel Africa, DW, ambavyo vyombo vyote vya habari hivi vimekuja kuzungumza nawe kuhusu mambo mbalimbali, tukitamani kujua kuhusu kifo cha Mwaku Mbuluku Daniel ambaye ni kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi mliyetumika naye bega kwa bega, amekufa siku ya Ijumaa. Kifo hichi nyinyi kama vile wazalendo umekipokea namna gani?
Baba mwariri, angalia kwanza mavazi ambayo navaa ni mavazi ya kilio, sababu hata watu wanasema vizuri havidumu. Sisi tuna kilio kubwa, sisi watoto wa Sud Kivu, sisi wazalendo, sisi raia ya Uvira, Uvira ya Sud Kivu en general, sisi sote tuna kilio kubwa kuhusu jemadari wetu huyo. Tunakipokea kama vile radi kumwili ya mtu. Tuna huzuni kubwa kubwa tena mno kuona jemadari amefika muda sio mrefu. Mambo yanabadilika katika uongozi wetu wa sisi wazalendo, katika uongozi wa kijeshi mambo yalikuwa yanabadilika, lakini inakuwa kama vile leo tunamlia yule jemadari ni kama vile tuliwahi kumlia mzee Laurent Desire Kabila, na wakati tunamlia mzee Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Hiyo ni radi kwetu kwa ajili ya kujenga jeshi letu la taifa.
Mnamkumbuka kwa uzuri gani au kwa ubaya gani?
Na mwanadamu wakati yupo hai watu hawajue uzuri wake, lakini wakati mwanadamu amefariki ndio watu wanajuaka uzuri wake. Wakati tunapokea General Mwaku Mbuluku Daniel, ndugu yangu, kweli tuliwahi kujiuliza huyo ataweza huko Sud Kivu au hapana, atatuweza kweli? Lakini wakati anaanza kazi siku kidogo, tunaona mabadiliko kwetu. Jeshi ya taifa FARDC iliuchunguzwa, inaanza kula, kupokea kwa muda, dawa, mambo yote yalibadilika katika usimamizi huyu, ni kusema katika gestion. Na sisi wazalendo tulianza pewa chakula kwa muda, tunapewa risasi kama kawaida, tunapewa silaha. Ndugu yangu, kwetu ni kilio, ni kilio sana, na ubaya ndio mtu akosake ubaya, lakini sisi wazalendo tulikuwa bado kuona ubaya ya ule jemadari ambaye anatupotea.
Kabla ya kupokea swali la Tanganyika TV, tumeona vibarua ambavyo FPL, ambavyo Force Populaire pour la Liberation mumeandika RAD, mumeandika vibarua kwa jeshi la taifa kuwapa pole. Mlitaka kumaanisha nini?
Ni kuonyesha kama sisi kama vile wazalendo, sisi arme ya reserve yetu tunalia pamoja na jeshi la taifa, sababu naye alikuwa ni mwanajeshi wa taifa. Kweli alionyesha uzalendo, tunamhesabu katika wazalendo, naye ni miongoni mwetu, na ndio maana tunaonyesha kama tuko pamoja na familia na tuko pamoja na jeshi la taifa, na sisi wazalendo tunaendelea kupongeza familia, hata kwenye majeshi yake tutaenda.
Tanganyika.
Maandamano ya siku 8 Uvira, ambao ndio mgomo kabisa ambayo inaweka rekodi kubwa ndani ya jiji la Uvira kwa lengo la kutaka Gasita aondoke. Serikali iliahidi kutuma tume, aidha delegation kwa kimombo, ili kuja kutatua mzozo huo, na delegation imefika na ikaweza kuwaita. Je, waliondoka na Gasita?
Baba Mwariri, maandamano yetu yenye shirika la raia ilifanya, yenye raia wenyewe walipanga na kuifanya, na sisi Wa reservist wazalendo pamoja na FARDC pamoja na polisi tulifanya securite ya kusekurize hiyo maandamano na kusekurize raia na mali yake na kusekurize mashamba la mapambano, yani maligne de front. Kweli ilikuwa maandamano makubwa tokea mimi ni wahi kuishi. Hiyo ni maandamano ya pili ambayo nimeiona. Ya kwanza ilikuwa wakati opposition inapinga baetudia banapinga rais wetu wa pili Desire Joseph Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Nilikuwa niko mdogo, niliona maandamano hiyo katika mji wa Lubumbashi ya siku nyingi mfululizo, na leo nimekuja kuiona hapa kwetu Uvira. Kweli Wakongomani ni wamoja, na hiyo maandamano lengo ni moja ya jemadari Kasita kuondoka, na kweli serikali ilisikia kilio ya raia walioandamana, na kweli jemadari huyo hayupo hapa Uvira, aliondoshwa.
Amepelekwa wapi?
Ni wakuu wa kazi yake ndio wanajua mahali wanampeleka, sio sisi.
Lakini kwa kuongezea, jeshi, raia na wazalendo wapo nyuma na rais.
100 kwa 100.
Ndio yeye aliamuru Gasita kuwepo hapo na raia amemkataa. Hudhani kwamba ni kukiuka sheria za rais na kuweza kumpinga pia?
Raia haikugeuka rais wa nchi, raia haikugeuka jeshi la taifa, raia haikugeuka wazalendo. Raia ilikataa mtu mmoja, haikukataa kominote fulani, hapana. Hiyo tuondoe hiyo. Raia ilikataa ni mtu mmoja, jemadari Kasita, sababu wao wenyewe wanafahamu kosa lake ni gani ambao walimkatalia. Mimi siweze kusema, kuna fazi ya watu ambao sikufahamu kosa lake.
Kuondoka kwa Gasita, nyinyi binafsi kama vile wazalendo mumepokeaje?
Sisi ni wanajeshi bwana. Serikali ikipanga huyu tunamuondoa, ni tayari wanamuondoa. Serikali ikipanga huyu tunamleta, ni tayari tunampokea. Kumuondoa, kumwacha ni mipango ya serikali, na sisi kama vile wazalendo tunategemea tu shamba la mapambano, ila tunashauri ni serikali yetu ya kusema kwa wakati huu sisi wazalendo tunawaomba kuwalilia na kuangalia watu mbele ya kutuma mtu huyu kwenye shamba la mapambano mahali tulipo, ni kuangalia kama huyu mtu atakuja kutusaidia au hatakuja kutusaidia, sababu unaangalia watu wengi, wajemadari wengi, wa kanali wengi, wa meja wako na hiyo tabia ya wanapewa mitindo na serikali ya kusema mnaenda kwenye shamba la mapambano, msaidie wandugu wazalendo, msaidie kwa chakula, kwa dawa, kwa risasi, kwa silaha, lakini wao wanakataa. Lakini muda mchache unaona mtu anaondoka na ngome zote anajiunga kwenye adui M23. Tuna matemoignage ya wakanali wengi na nyinyi mnafahamu, ambaye tulikuwa na wao tokea shamba la mapambano Nord Kivu kule Goma, Rutshuru, Masisi, tulikuwa na nyinyi, tulikuwa pamoja. Muliona wakanali wengi ambao walikuwa wakituima sisi wazalendo vifaa, lakini wanajiunga kwenye warebel wale wauni waasi wa M23 kutoka Rwanda, Uganda, na ndio wanajiunga na wao kwa kutupiganisha, na ndio maana unaona raia wengi wanaanza kataa kuangalia sababu, ndugu yangu, jeshi la taifa letu lilikuwa linaoza, lilichanganya mbegu mbaya na mbegu nzuri. Hata muwazalendo kuna mbegu mbaya na mbegu nzuri, lakini sio wengi.
Naam. Mulipokea wajumbe wa Rais Tshisekedi ambao wamewasili hapa, mumekutana nao. Tunajua kwamba kuna zile siri ambazo ni siri za kijeshi ambazo haziwezi kuanikwa hadharani kwenye vyombo vya habari, Lakini kuna jambo gani muhimu ambalo mumehongea linaloweza kusaidia Kivu Kusini na Kongo kwa ujumla? Maana mnapoficha ficha siri itaonekana kwamba kuna kitu kingine ambacho mnakuwa mnatunga.
Ndugu yangu, kundi ambayo ilikuja mawaziri, wajemadari na wajasusi ambao walifika kutoka mji mkuu wetu wa Kinshasa kuja hapa kwa ajili ya maandamano iliyopitika. Lengo la maandamano ni moja tu, ni kumuondoa jemadari Gasita. Ndio lengo la maandamano. Na raia ya Sud Kivu en general na raia ya Uvira, Mwenga, Fizi en particulier wanachunga tu ni kusikia kweli jemadari Gasita aliondolewa. Ndio resulta wanasubiri, sio kwengine. Na sisi kama vile wazalendo, kwa kwanza tunamshukuru mzalendo wa kwanza rais wetu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, na tunapiga pia aksanti kwa waziri wa ukingo, yani ministre wa defense, kwa kuambia mwenzake ministre wa interieur kwa kutukumbuka, na tulishukuru, tulifurahi sana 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 kuona katika hiyo msafara kuna mzalendo yupo ndani, yani waziri makamu wa ukingo Eliezer Tambwe ni mzalendo halisi, yani sisi tunamshukuru sababu sio leo anakuwa waziri, lakini alianza kutetea uzalendo tokea zamani, angali kabla kuwa mwanabunge, angali mpasha habari, ndio alikuwa anatetea uzalendo, na hivi yeye mwenyewe amekutanika katika safari hii. Tunashukuru rais sana kwa kutukumbuka na kututilia mzalendo mwenzetu pale katika waziri wenye kutuangalia. Na tunaona katika msafa ule, ndugu yangu, wanatutilia mwingine ndugu mwenye alizalika katika pori katika uzalendo, yani Floribert Anzuluni, na tunashukuru sana kwa mashauri, kwa mipango ambao eko anaenda kutuelekeza amo. Tunaona kama reserve armee ya defense itatengenezwa mzuri na itakuwa vema kabisa, na RAD itakuwa modernize na itasaidia kweli serikali kufanya kazi, sababu huyu mmoja anazalika katika maki, mzee Anzuluni kamzaa yule katika maki ya uzalendo.
Naam, tunaelekea mwisho. Kiongozi Alexis Mwamba Dunia, kamanda jamadari wa FPL na kiongozi wa Radi Kivu Kusini, mbona nikikuangalia kwa macho hivi kama mtoto mdogo hivi, umepatapataje cheo hivi, umepandapanda kama Daudi bwana?
Ndiyo nagusia kitu kimoja. Hata maandiko inasema tafuteni utapata na ombeni utapewa. Na wakati maandiko pia inasema kuna mtumishi mmoja katika Biblia alikuwa na watoto wake. Mmoja alikuwa mchunga kondoo porini, na watu wakakuja mingi kwa kupana ufalme. Wengi walijitambulisha lakini hawakupewa. Lakini malaika huyo akasubiri kuona yule mchunga kondoo, ni kama vile David alipewa ukubwa. Na ndio vile mimi nilikuwa katika misitu ya Fizi nikichunga wenzetu huko, na kule nikachaguliwa kuwa mwongozi wa wazalendo, na pia tunaendelea kuongoza na kusikilizisha. Na uongozi ni gharama, karama yenye unapewa. Hiyo karama yenye Mungu alikupatia utaweza tu, na ndio tuko tunaweza hiyo uongozi, hatuna shida wala hatuna shaka. Ni tunaomba tu serikali iendelee kututia mkono, kututia nguvu, ili tuendelee kuweza uongozi na kututengeneza mzuri RAD, ili kazi ya wazalendo kuwe mzuri. Na sisi tunaendelea kwenye shamba la mapambano, ndugu yangu.
Swali la mwisho la Tanganyika TV ni kwamba ujio wa delegation ya serikali Unajua delegation imekuja na mguu wa gundu na wamefika na jemedari amefariki. Unadhani uteuzi wa serikali kwa jemedari mpya utaaminika na raia na unaweza kashauria raia nini?
Ndiyo, kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kila mtu anakufa kwa mpango mwenye Mwenyezi Mungu alipanga. Leo tulikuwa kwenye shamba la mapambano, tuko tunapambana huko, tunaingia 100, utaona moja anafariki. Hiyo ni mpango ya Mungu, na wengine wanarejea, na utakuta mumia moja moja anapona. Mimi nilikuwa naongoza Nord Kivu, niliingia kwenye shamba la mapambano na wazalendo yapata 300, lakini nikaokoka na wazalendo 19, wengine wote wakafariki na adui kapoteza yapata 1000. Yaani ni kusema wale ambao waliokoka walishinda wenzao. Ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Nitaomba kwa raia yetu ya Sud Kivu na kwa serikali yetu kufanya uchunguzi ili kuchagua jemadari ambayo ataaminika na raia, na raia ipokee yule kiongozi ambayo atatumwa na serikali na mikono miwili, sababu huyu alikuja, haiko sisi ndio tulimteua, ni serikali, na wengine wapo hapa, haiko sisi ndio tunawateua, ni serikali na tunawapokea, ila viongozi wenye kuja ndio wakuje na lengo ya kutumikia nchi. Wakikuja kwa umbalimbali ya malengo ya rais ya kutafuta amani ya nchi, hapo ndio watakuta raia katika barabarani.
Oh. Vifo vya kweli wazalendo wanafariki, lakini vifo vya jemedari vinaleta gumzo. Na wewe ni jemedari, huogopi kufa?
Mimi siogope kufa, sababu kifo ni muda wa Mwenyezi Mungu. Siwezi kuogopa kifo sababu nilichugua silaha. Ningeliogopa kifo, singelichugua silaha na kuingia katika shamba la mapambano. Mimi nilizalika kati ya silaha na nimekomea katika silaha. Nina miaka mingi ndugu yangu, ninakomea katika silaha, siwezi ogopa kifo.
Kwa kumaliza, una neno la nyongezo?
Neno yangu ya nyongezo ni kuomba raia wote wa Uvira, raia wote wa Fizi, raia wote wa Mwenga, raia wote wa Sud Kivu, Manyema, Tanganyika, Nord Kivu, Ituri, mahali pote ambao kwenye kunapatikana mapambano, Wakongomani wote tuungane mkono pamoja, tuungane tuwe pamoja, kusikue ubaguzi wa kabila, kusikue ubaguzi wa rangi. Sisi wote ni kitu kimoja. Hata Ulaya kuna makaburi na huku kwetu kuna makaburi. Kifo ni mpango wa Mungu, na tuungane kitu kimoja ili tupigane, tusonge mbele, tuondoe adui kati yetu, tuondoe uoga, tusongamane mbele ili tuendelee kumpiga adui na kumuondoa katika udongo wetu ambao tuliachwa na mababu.
Naam, mpenzi mtazamaji, hadi hapo hatuna la ziada. Ni kwamba tulikuwa vyombo vya habari vingi hapa Iyambalieto, Tanganyika TV, Mapya TV, Shahidi TV, Radio Le Messager du Peuple, Channel Africa, RFI Kiswahili, DW Deutsche Welle, Channel Africa na vyombo vingine ambavyo mtatusoma kwenye mitandao kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuna la ziada, tukutakieni kila la heri. Endelea kufuatilia TV hizi kwenye YouTube na endelea kuzisapoti TV hizi kwa kulike, kwa kusubscribe na kwa kushare link kwa watu wengine. Kutoka hapa, kwa niaba ya kikosi kizima cha waandishi wa habari ambao wamekusanyika hapa, Kimanuka Mapendezo na Thompson Unji Batangalwa William, tunasema alamsiki.